Kutusikiliza. Hapa nipo na msanii wa kike mashuhuri anayefanya kazi zake vizuri. Mwenyezi Mungu mashallah amemjalia talanta kubwa. Huyu ana habari nyingi motomoto. Nataka kujua nyota yake imeumbiwa kwa mastaa tu. Baba watoto wake wa kwanza star, baba watoto wake wa pili star, baba watoto wake wa tatu star. Sasa tunataka tujue kulikoni, amechanjiwa na nini huyu? Karibu Sergeant.
Aisee, hiyo nyota ni balaa kwanza. Asante sana. Mimi naitwa Husna Sergeant, ni msanii wa Bongo Movie.
Naam.
Niambie.
Yes, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu niko poa.
Unajua kama unazigombanisha familia huko mitaani?
Mimi familia gani?
Yes. Oh, wame za watu wakiangalia wasema tunampenda mbele ya mkewe, inakuwa barani. Nimeshuhudia kama mara mbili mara tatu. Acha huo uzuri upunguze.
Sasa hapo hilo sio kosa langu. Wakisema hivyo wanamkosea Mungu aliyeniumba na wazazi wangu walionizaa.
Naam, ilonifanya nikutafute ni kitu kimoja. Kama Sergeant ni mrembo kiasi kikubwa mpaka anavurugisha familia za watu, kwa nini ameachwa na star wa Bongo Movie Gabo Zigamba? Sasa nataka kujua hili nisikulaumu.
Kuachana, watu wengi wanaweza mtu akakulaumu, anaweza kusema huyu mwanamke hafai ndio maana kaachwa, au unaweza wengine wakasema mwanaume hafai ndio maana kaachwa, lakini maisha yako hivyo. Maisha mnavyoishi ndani, ndio maana nyumba ina madirisha, ina milango ya ndani, mnajua nyinyi, na mnaposhindwana mnajua nyinyi, watu wa nje hawajui hilo. Kwa hiyo unapotoka kwenye hayo mahusiano, mtu anahisi huyu naye kasha, huyu naye muuni sana, kumbe sio. Ndani kuna vitu vingi sana ambavyo huwezi, kwa watu wenye akili kama sisi, huwezi kuweka nje hadharani kuanza kuzungumzia nimeachana naye 1 2 3. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida tu hayo, yalinishindwa, nikaamua kuondoka na yeye kuendelea na maisha yake.
Lakini kuna kauli pia na mimi ikanigonga, ikanilazimu nikutafute nikuone. Umesema sikutegemea huyu kaka mchafu namna hii. Sasa huu uchafu anatapika ovyo mkiwa sebuleni.
Hamna, kuna vitu vingine, kuna muda mtu unaongea kwa hasira. Hizo kauli nakumbuka zamani sana niliongea kwa hasira. Unajua umeachana na mtu huko kwenye ujauzito, haujazaa, unazaa, afu baadaye ukija kuulizwa kitu. Ndio maana tunaambiwa tusichukue, tusiwe na kutoa kauli ambazo ukiwa na hasira. Ukiwa na hasira unatakiwa ukae ujitafakari afu ndio uongee.
Naam.
Lakini kuna muda as binadamu, mi binadamu na moyo na nyongo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeongea kitu ambacho ukiangalia mwenyewe interview unasema hivi kwa nini niliongea? Kwa hiyo hiyo ni hasira tu, sababu mwisho wa siku ni baba mtoto wangu, haifutiki hivyo. Mimi naishi na mtoto na mtoto anajua babake ni nani.
Vipi lakini huduma anawasilisha, anawajibika ipasavyo kama baba kwa mtoto wake
Hiyo niachie mimi na yeye tajua.
eh?
Mimi na yeye ndo tunaijua.
Basi nidokeze tu mimi nitaliweka mimi moyoni, sitalitoa. Anahudumia mtoto.
Hiyo tuachie mimi na yeye. Sasa hapo si ndio natoa siri za nyumba.
Kwa nini tukuachie? Kwa nini tukuachie wewe na yeye? Tunataka tujue sasa hivi amuishi pamoja.
Hapana.
Hapana, mtoto anakula chokoleti kutoka kwa baba,
Mtoto anakula chocolate, anakula chochote na anasoma shule nzuri.
pizza.
Yeah, anakula.
Anasoma shule gani?
Anasoma Bahari Beach.
Sio Kayumba.
Hapana.
Unasema kweli eh?
Yeah.
Anyway, lakini bado unampenda Gabo
Kivipi?
kivipi?
Yeah.
Kama ulivyompenda.
Kama nilivyompenda sasa hapo nakuja kwenye story nyingine, lakini nampenda as baba mtoto, yani hivyo
Tutoe mtoto, tufanye kama mtoto hajapatikana,
msanii mwenzangu.
tutoe kama hujakuwa msanii.
Basi hakuna kitu kingine hapo.
Kwa nini kama hakuna kitu kingine mliishi pamoja?
Si sasa hapo vyote umeshavitoa. Sasa hivi yule ni mume wa mtu, natakiwa kuheshimu hilo. Mimi na mahusiano yangu natakiwa kuheshimu hilo. Kwa hiyo
Mtoto akiumwa amukutani
nashinda kuongelea hilo.
eh?
Nashinda kuongea.
Amkutani mtoto akiumwa?
Nashinda kuongea. Unajua watu mkishazaa kwa vyovyote tu, ndio maana kama sio kwenye kilio, kwenye sherehe lazima mtakutana.
Anyway, sawa, tuache hiyo. Hiyo ni ilikopo exclusive yake kuhusiana na baba wake Gabo Zigamba. Sasa tunakwenda kwingine. Kwa nini ndoa za mastaa zinakuja na mbwembwe nyingi, zinakuja na shamla shamla nyingi, lakini mwisho wake unakuwa ni kusaga meno na kutoa chozi kwenye mboni ya macho? Shida ni nini? Hebu tuambie, Kopo na familia na ndoa ya Mr. Haji Manara Bugatti na Zailisa. Nini tatizo na nani kachuma katika maisha yao ya pamoja?
Yaani jamani, mpaka tunasahau kwamba tumekuja kwa ajili ya kumpa pole Steve Nyerere. Yaani tunazungumzia maisha mengine kabisa. Kumbuka tumekuja msibani, lakini
Najua msiba tushazika. Maisha yanatakiwa yaendelee, hatuwezi kulia wakati wote. Niambie kwa nini, nani alifaidi, nani alifaidika kati ya Zailisa na Bugatti kwenye wakati wakiwa katika ndoa yao?
kitu sijui unazungumzia upande upi wa kufaidika, lakini nikisema kama kufaidika kwa sasa hivi naweza nikasema Zailisa amefaidika, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Zailisa. Lakini baada ya kuolewa na huyu na huyu watu wakamjua zaidi. Vile na Bugatti, kumbuka Bugatti ni star, watu wamemjua, kwa hiyo amefaidika, ndio maana watu wanamfahamu, wanapata maubalozi, hivyo naweza kusema hivyo. Kwa hiyo mengine siwezi kujua. Hiyo kwa picha ya nje mimi ambayo naiona na ninavyomfahamu kakaangu Haji, ni mtu ambaye anapenda kumpa kipaumbele mwanamke wake au mke wake. Unajua eh? Kwa hiyo sijui niwekeje, lakini mimi naona Zai amefaidika.
Okay, sawa.
Yeah.
Zai wakati akiwa kwa Bugatti na Zai wakati akiwa kwa Dulla Makabila, wapi alienjoy, wapi aliila dunia?
Zai kaenda Europe. Ningefika lini huko?
Sawa, ndo niambie, wakati wa Dulla Makabila na wakati wa Bugatti, wapi alikula dunia?
Mi sitaki kuzungumzia maisha ya watu, lakini kwa picha ya nje narudi kule kule. Kwa hiyo alienjoy, unajua mtu umepelekwa mpaka huko mbali, sehemu ambazo hujawahi kuwaza wala kutegemea. Ameenjoy maisha. Kwa hiyo ikifika mwisho haina budi, yani kuna muda Mungu anasema hapa mwisho. Unajua mna mtu anayependa kuolewa leo, kuachika leo, au aje pia labda kupenda kuoa leo, kuoa kesho. Ni ndio ile inarudia ndani ya nyumba kuna vitu vingi. Kwa hiyo hatutakiwi kulaumu nani alaumiwe, lakini wao wawili ndio wanajua kwa nini wameachana.
Okay. Naam, asante. Sasa kwa nini sasa nyinyi mnaleta image gani? Maanake mtaani wananchi wa kawaida wanaamini sana kwenu nyinyi mastaa, wanafata kila kitu chenu nyinyi. Je, hii ingia toka ya mastaa kwenye ndoa, munahisi munajenga jamii yetu ya leo au munaibomoa?
Kitu ambacho mashabiki zetu, nataka kuongea na mashabiki sasa. Kitu ambacho mashabiki zetu wengi wanashindwa kufahamu. Sisi ukiacha Mtumwa Fuko, ukiacha Anet, ukisema Husna Sergeant, kuna maisha ya Husna Idi ambayo tunaishi kama nyinyi, tunaumia kama nyinyi, tunakutana na vikwazo, kuna muda tunakosa hadi pesa, kwenye mapenzi tunaumizwa, wajue hilo. Ila kwa sababu sisi ni watu ambao ni kioo, kuonekana ni rahisi, ndio maana mnaona kama sisi tunapenda kuachana, kuingia, kutoka. Hakuna anayependa hivyo. Kila mmoja anapenda kuishi na mtu ambaye amezaa naye, waendelee kuishi. Kila mmoja anapenda akiolewa akae kwenye ndoa yake, lakini kwa uwezo wa Allah mambo yanapofika mwisho ndio hivyo, mtu anaamua kutoka kama nyinyi kina Mwajuma, kina Fatuma huko, na sisi ndio tuko hivyo pia.
Okay, naam, sasa turudi katika Agano. Kwa nini imekuwa Morogoro? Kwa nini uko hapa? Na kwa nini watu mashuhuri wengi wako hapa Morogoro? Unahisi kitu gani kilichowaleta hapa?
Tumekuja kwa ajili ya kumsapoti mwenyekiti wetu wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Ni mwenyekiti wetu, ukiacha mwenyekiti pia ni ndugu yangu binafsi. Mimi naweza nikasema mimi binafsi Steve ni ndugu yangu, Steve Nyerere, tumetoka mbali, tumefanya mengi. Kwa hiyo linalompata lolote, naweza nisiende kwenye sherehe yake, lakini anapopata, anapoumwa, anapouguza, anapofiwa nitakuwepo. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya ndugu yetu Steven Nyerere, Steven Mengele. Ndio maana tuko hapa wasanii kwa ajili ya kumpa pole, na unajua la kufiwa uone ndugu zako, rafiki zako, unajua unajisikia raha, unaona huko kuna huyu, kuna huyu, kweli na mimi na watu. Hamna mtaji mzuri kama watu. Kwa hiyo unapoona ndugu zako, hata kama wasikupe hata shilingi 10, kitendo cha kuwepo tu pale mko wote, umefagia, umetoa, umegawa chakula, mtu anapata faraja kwamba na mimi nina watu. Ni hilo tu.
Naam, huyo ni Husna Sajenti kwa jina la kwenye kadi ya kliniki hata cheti cha kuzaliwa, lakini kwa jina la mjini la kutafuta pizza na baga anafahamika kama Sergeant, anayevuruga vichwa vya wanaume mjini. Nikitoka hapa kuunguruma naye ni mimi Nasi Ngayoma, mpaka wakati mwingine.